Marafiki ambao wanaangalia asubuhi hii na mapema kabla hatujaanza safari ya kuelekea katika mji wa Arafa. Karibu Profesa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa sisi hapa tupo katika mahema ya Mina na tumeamka alfajiri hii kwa ajili ya kujitayarisha kwenda katika Jabal al-Arafa kwa ajili ya kilele cha shughuli hii ya hija. Kwa hiyo inshallah Ijumaa hii tutakuwa pale Arafa. Kundi hili ni kundi la Tauhid na lina watu 125 na wametoka Tanzania nzima kwa kweli. Kwa hiyo itakuwa leo ni fursa yetu ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa shida zetu zote, na tumewaambia mahujaji wetu watarajiwa kwamba wafanye kazi hiyo na waifanye katika hali ya utiifu mkubwa kabisa inshallah. Kwa hilo ndio tunatarajia kulifanya katika siku ya Ijumaa ya leo inshallah. Hatuna la ziada.
Profesa, je, una taarifa mwaka huu Tanzania wamekuja mahujaji wangapi?
Tanzania wamekuja kwa kumbukumbu zangu mahujaji 2300. Tulikuwa tuna hisa tuliyopangiwa ya mahujaji 11,000, zaidi ya 11,000. Haifiki 12 lakini zaidi ya 11,000. Sasa utaona kwamba kwa kweli ibada ya hija kwetu sisi bado haijapata mwitikio unaotakiwa, kwa sababu mkipangiwa 11,000 mkaja 2300, kwa kweli ni idadi ndogo sana. Na utaona kwamba Pemba wenyewe tu 800 na huku Tanzania bara 800. Kwa hiyo Pemba, kisiwa cha Pemba na Tanzania bara yote ni sawa sawa. Sasa utaona kwa kweli ukipima Tanzania bara wanaokwenda hija ni watu wachache sana ukilinganisha na ukubwa wa wananchi wa Tanzania bara. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhamasisha ibada ya hija ili watu wenye uwezo waje ibada ya hija inshallah. Hilo ndio jambo muhimu la kufanya tukirudi nyumbani inshallah.